Naam, Mwalimu Johnson Onyango ni mwalimu mkuu shule ya Mumias Academy. Bila shaka amekuwa mchambuzi wetu kwa kiasi kikubwa mno wa sehemu ya fasihi. Karibu mwalimu, hali vipi?
Asante. Mumia siku vyema, tunazidi kulibiringirisha gurudumu la maisha.
Naam.
Wanafunzi wanajitahidi. Kuna mtihani wa pamoja ambao wafaa kushughulikiwa na wanafunzi hivi karibuni wa kidato cha nne, na watakia kila laheri, pamoja na wanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu wanazidi kujiandaa. Ila labda kabla hatujaendelea, ushauri kwa wazazi, tafadhali wazazi wanafaa kuhakikisha kwamba wanawalinda wanao na wanawaelekeza kwa njia inayofaa. Baadhi ya wanafunzi ambao nimekutana nao hata si katika shule yangu pekee na shule nyinginezo, utovu wa nidhamu. Tafadhali mzazi hakikisha kwamba mwanafunzi akiwa katika shule ya msingi umpambane naye kiasi cha kwamba hata anapofika kule mbele asije akawa mwiba katika maisha yake mwenyewe na maisha ya mzazi.
Naam, bila shaka mwalimu wamekuwa wakiangazia ama tumekuwa tunaangazia mtiririko katika bila shaka riwaya ya Chozi la Heri. Kipindi kilichopita sikuwepo, lakini waliweza kuangazia mawili matatu na kakangu Palinyang Gabriel ananieleza kwamba walihitimisha sura ya kwanza, ikawa kwamba sura ya pili vile vile walikuwa wameangazia baadhi ya sehemu takriban kurasa kama 15 za sura ya pili, ukiwa wamekwamia ukurasa wa 30. Lakini kwa faida yule ambaye labda ndo anaungana nasi, labda kupitia pitia sura ya pili katika gusia 1 2 3.
Labda kwa haraka tu tusema kwamba sura ya pili inahusu hali ya wakimbizi wa ndani kwa ndani kule kambini IDPs, hali ilivyokuwa akina Ridhaa, akina Kaisari na waafidhina wengine, maisha waliopitia walipofika katika kambi ya wakimbizi. Vile vile tulizungumzia ni vipi ambavyo Kaisari alijikuta katika kambi ya wakimbizi, ni mambo yepi yaliyotendeka, ni vipi alivyokutana na Ridhaa kule kambini, na tukasema kwamba sura ya pili inahusu ni usimulizi wa mhusika mmoja kati ya wahusika ambao wanapatikana katika kitabu hiki, na mhusika mwenyewe anayesimulia matukio ya sura ya pili ni Ridhaa. Kisha tukapata, si Ridhaa kunradhi, ni Kaisari. Tukapata matukio yaliyoelekea kuporomoka kwa nchi ya Wafidhina, kauli zilizokuwa zikitolewa kutoka katika upande mmoja, upande wa pili, watu walikuwa wakisema nini, wanaharakati wale waliokuwa wakimuunga mkono Mwekevu, wengine waliokuwa wakimuunga mkono yule mpinzani wa mwaniaji wa kiume na kadhalika. Tukazungumzia Tetei na hotuba yake, tukazungumzia Hitman na hotuba yake, Bishali alisema nini kuhusu masuala haya. Kile ambacho tunafaa kubaliana na mtazamaji wetu ni kwamba Wafidhina waliamua kwamba ulikuwa wakati wa mabadiliko, wakaamua kumchagua kiongozi wa kike. Na baada ya kumchagua kiongozi wa kike, uafidhina ulio ndani ya baadhi ya wafidhina ukawazuia kukubali mabadiliko hayo, kisha wakazua vita, watu wakapigana kwa misingi ya kisiasa na vile vile kijinsia, wale waliokuwa wakimuunga mkono Mwekevu na wengine waliokuwa wakimuunga mkono yule mwaniaji wa kiume. Wengine waliona kwamba kule kupewa kura, kule kupigiwa kura na wafidhina, Mwekevu alihurumiwa. Ilikuwa dhana ya affirmative action, jambo ambalo analikanusha Bishali. Bishali anasema kwamba alipokuwa mkurugenzi wakati fulani, alikuwa mkurugenzi katika shirika la Chemchemi. Bishali anasema Mwekevu wakati huo akiwa katika wadhifa huo aliwasaidia watu sana, alikuwa kiongozi mkarimu, alikuwa na mradi wa kuchimba visima na kadhalika. Kwa hivyo kinyume na watu wanavyodai kwamba ilikuwa affirmative action, Bishali anasema kwamba Mwekevu alihitaji kupewa fursa hiyo ili kuongoza wafidhina. Kwa hivyo wafidhina kama tulivyosema ni jina la kimajazi, watu ambao wanataka wasalie katika hali fulani, watu wasiokumbatia mabadiliko. Kwa hivyo hali ilikuwa hivyo, watu wakapigana. Vijana wametajwa pakubwa katika machafuko haya ya kisiasa, na ni hali ya kawaida. Hata ukiangalia matukio ya kisiasa yalivyokuwa mwaka wa 2027 28, wengi wa watu walioshiriki katika mapigano zaidi walikuwa vijana, wanatumiwa na wanasiasa, kisha mwanasiasa akakupiga chenga. Vile vile kuna Hitman, mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wakipinga mifumo mbalimbali ya utawala katika kazi hii, wale watetezi wakuu. Hitman pia alikuwa na malalamishi yake, malalamishi ambayo tulizungumzia katika uwasilishaji wetu wa juma lililopita. Kisha kuna suala la uhalifu wa kisiasa anavyozungumzia Hitman, jinsi ambavyo watu walikuwa wakidanganywa kidemokrasia, eti ikiwa humpendi kiboko ufanye vipi? Kuna kiboko na papa. Ikiwa humpendi papa, weka alama ya kuonesha X, alama ya kuonesha kwamba hutaki. Kumbe huko ni kumpigia kura mhusika fulani. Hilo ni swala ambalo hutendeka sana, na naomba wanasiasa na wale wanaoshughulika, hata tume ya masuala ya uchaguzi na kadhalika, wahakikishe kwamba wananchi wanapewa elimu inayofaa ili kuwasaidia katika masuala ya kupiga kura. Kisha kuna masuala ya vijana kupewa ahadi hewa, ahadi za uongo. Nyakati za kura vijana wanadanganywa, wewe utakuwa balozi kule Emirate, wewe utakuwa education attaché kama ilivyo katika ukurasa wa 23, wewe utakuwa waziri na kadhalika. Kisha baada ya kuwapigia viongozi kura, unapata kwamba vijana hawa wanasalia katika hali yao ya kawaida, ile hali ya kukosa. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi katika maisha ya sasa ukilinganisha na masuala ambayo yamejitokeza katika kitabu hiki. Kwa hivyo kutokana na hizi hotuba na mawazo waliokuwa nayo watu kuhusu mambo yaliyokuwa yametendeka, watu wakaingia ulingoni na wakaanza kupigana, wakaanza risasi zikatumiwa, askari wakaingilia kati na kuwaua baadhi ya wafidhina, kisha baadhi ya watu wakaingia katika kambi ya wakimbizi, ikabidi wabebwe katika malori wapelekwe katika kambi ya wakimbizi ambapo hakukuwa na chakula, hakuna malazi, hakuna usalama, kuna maradhi mbalimbali, watu wanaugua magonjwa, kipindupindu, hakuna misala, hakuna maji safi ya kunywa na kadhalika. Kwa hivyo yakawepo masuala mengi sana katika kambi ya wakimbizi, jinsi ambavyo watu walihangaika katika kambi hiyo ya wakimbizi na masuala ya aina hiyo. Kwa hivyo sura ya pili kwa kiasi kikubwa zaidi inahusu hali halisi ya matukio, mambo yalivyotendeka, watu wakaanza kupigana katika nchi ya Wafidhina. Baadhi ya hotuba zilizotolewa na baadhi ya watu, kwa mfano kina Hitman, kina Tetei, ni muhimu kwa mwanafunzi na mwalimu kupitia hotuba ya Tetei, kupitia hotuba ya Hitman, kusoma yale masala aliyogusia Bishali katika utetezi wake ili tuweze kujua ni kipi ambacho kitafuata. Kwa hivyo hali ya wakimbizi katika kambi ile ilikuwa mbovu zaidi na watu walihangaika mno.
Bila shaka ni katika hali tu ya pitia pitia, mengi kuhusiana na hilo yaliweza kuangaziwa katika kipindi hiki kilichopita Jumamosi iliyopita. Kwa hivyo ni katika ile hali tu ya kuweza pitia pitia kwa juu juu. Kwa hivyo usiseme kwamba mbona kwenda kasi. Bila shaka ni katika kukufaa tu wewe ambaye kwa bahati mbaya ama kwa njia moja au nyingine hukuweza kumakinika au hukutazama kipindi kilichopita. Na tupo katika ukurasa wa 30.
Ukurasa wa 30, baada ya vinyota kuna anashughulikiwa mhusika kwa jina Selume. Selume, kwa wale wasiomjua, Selume ni muuguzi. Ni mmoja kati ya wauguzi walio katika kazi hii ya Bi Assumpta Matei. Naye pia aliweza kunaswa na vile vita vya kisiasa na matusi na zile cheche zilizojitokeza nyakati zile za siasa na vurumai, akaishia kambini pia. Bi Selume alijikuta katika kambi ya wakimbizi kwa sababu alitofautiana, alihitilafiana na wakwe zake. Alikuwa na mume wake alikuwa mpinzani mkubwa wa Mwekevu, ilhali Bi Selume mwenyewe alikuwa akimpigia debe huyu mhusika wa kike, huyu mwaniaji wa kike ambaye alipigiwa kura na Waafidhina. Kwa hivyo akafika katika kile kibanda cha akina Kaisari na akawaeleza kuhusu msaada ambao ulifaa kuwepo. Kwa hivyo huu msaada ulifaa kuwepo, msaada wa chakula. Wajua hii ni kambi ya wakimbizi, Na watu hawana chakula, ni siku nyingi baada ya tukio hilo. Kwa hivyo kuna matatizo chungu nzima. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba Bi Selume anatoa taarifa kuhusu hali hiyo, eti kuna lori fulani ambalo lafaa kuleta chakula, msaada wa chakula, na nataka kumkumbusha mwanafunzi na mwalimu kuhusu swala fulani. Kitabu hiki kimegusia pakubwa nafasi ya mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya kidini katika kuboresha hali ya binadamu katika jamii. Kuna mashirika mengi ambayo yamezungumziwa na ambayo mwanafunzi na mwalimu wanafaa kushughulikia. Wajiulize, hili shirika ni shirika gani? Shirika hili lina mchango gani katika kuboresha hali ya maisha ya binadamu? Tutaona mchango zaidi, kwa mfano kutoa msaada wa vyakula, ushauri na uelekezaji, kutoa ufadhili wa wanafunzi na kadhalika, tutakavyozidi kupiga hatua. Kwa hivyo dini inaingilia kati katika kambi ya wakimbizi. Kuna huyu bwana mmoja aliyekuwa amevaa gwanda refu. Ni siku chache baada ya Bi Selume kuweza kutoa habari hii. Kwa hivyo huyu bwana anaingia na kuwaambia amani iwe nanyi. Anaanza kwa kimombo, peace be with you. Kuna mbinu ambayo waandishi wengi hutumia, baadhi ya waandishi hutumia pale ambapo wanaingiza masuala ya kidini na baadhi ya nukuu za Biblia katika kazi ya fasihi. Mbinu hiyo tulisema inaitwa tadmini. Kwa hivyo kuna maneno hapa, peace be with you, anachanganya ndimi, anasema peace be with you. Huyu bwana mmoja ambaye ni kasisi, ukielewa zaidi utapata kwamba huyu alikuwa kasisi. Anawaambia watu waliokuwa na matatizo kambini kwamba amani iwe nanyi. Ile amani aliyowaachia Wakristo Yesu baada ya kufufuka, akasema amani iwe nanyi. Kwa hivyo anapofika na wamewaonea wafidhina imani na wanawatakia amani na vile vile wanawapa msaada wa chakula. Kwa hivyo hili lori limebeba vyakula mbalimbali ambapo watu wanapewa vibaba 10 vya mahindi na 5 vya maharagwe. Na wajua hawa ni watu walio na njaa na tamaa, hata kupanga foleni ikawa ni tatizo, wakaambiwa wapange foleni lakini ikawa tatizo. Na askari alipojitokeza, askari mmoja mlinda usalama alipojitokeza akakaripiwa na wafidhina, kwa sababu wanaamini kwamba uhusiano wa askari na wafidhina umekuwa mbaya tangu siku hizo za machafuko, kwa sababu askari walionekana wakiwapiga, wakiwafyatulia watu risasi. Kwa hivyo hata katika kambi la wakimbizi, hii kambi ya wakimbizi, askari anapojitokeza na kuambia watu wapange foleni, wanamkaripia kiasi cha hata kutaka kumpiga. Watu walioshiriki katika kugawa chakula hiki ni akina Kaisari, akina Ridhaa pamoja na Selume na hata huyu kuna bwana waziri mstaafu ambaye pia alikuwa na umuhimu mkubwa katika sura hii ya pili na katika ile kambi ya wakimbizi. Huyu bwana waziri mstaafu yeye ndiye aliyechangia pakubwa katika kule kuchimba vyoo. Wajua kulikuwa na vile vyoo vya kurusha karatasi, waweka kinyesi katika karatasi na kurusha, lakini pamoja na wengine, bwana waziri mstaafu alikuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba kuna misala ya kutosha. Kando na hilo, pia alisaidia pakubwa katika kuhakikisha kwamba kila mtu anapokea kiasi cha chakula kinachofaa kwa haki na kwa amani. Kwa hivyo watu walipewa vitu vingi: mahindi, maharagwe, bandali za unga, madebe ya mafuta ya kukaangia na vitu vya aina hiyo. Lakini kuna baadhi ya watu pia walifisidi chakula hiki. Wajua ujanja, hata chakula cha msaada watu wanafisidi. Ni mara ngapi tumesikia katika vyombo vya habari kuhusu hata dawa za kupunguza makali ya ukimwi ARVs ambazo ni gushi, baadhi ya vyakula ambavyo ni vya misaada, familia ambazo zimeathirika haswa katika kule kaskazini, sehemu za kaskazini kule kaskazini mashariki na kadhalika, pale ambapo vyakula na misaada inapelekwa kule na baadhi ya viongozi watu walafi wanaiba. Kwa hivyo hali hii pia ilishuhudiwa. Kuna diwani huyo wa awali ambaye anaitwa Bwana Kute. Bwana Kute akaingiza tena ujanja, ukurasa wa 33, na kupata mara tatu ya zaidi ya vyakula ambavyo vilikuwa vya msaada. Huo ni mwisho wa sura ya pili. Ulikuwa tu muktasari wa sura hiyo, ingawaje tulizungumzia sura hiyo katika awamu iliyopita.
Bila Bila shaka mtazamaji, nilivyosema, kazi ni kwako kuhakikisha kwamba unasoma kazi hizi, hasa zaidi wewe ambaye ni mwanafunzi mtahiniwa, wewe ni mwalimu. Kuna baadhi ya walimu vile vile ambao wana changamoto na najua wana faidika kweli kweli kutokana na kipindi hiki. Kwako wewe pale ulipo, zaidi na la mno zaidi ni kuweza kusoma kitabu hiki zaidi na zaidi. Aliyesoma zaidi basi ndiye ana uwezo wa kuweza kufahamu zaidi, ndiye ana uwezo wa kuweza kujibu maswali aina na miundo mbalimbali kiurahisi zaidi ya yule ambaye ameketi pale anategemea miongozo na anategemea kipindi hiki au labda mwalimu darasani. Kidogo lazima uweze kumakinika zaidi ya hapo kwa kuweza kusoma tena na tena upatapo muda ili kuweza kuwa katika ubora wa juu zaidi. Na sura ya tatu, natumai
Kabla ya sura ya tatu, labda nimpe mtazamaji wetu swali la dondoo kwa dakika moja. Makinika zaidi ili uweze kuwa katika fursa ya kuweza kulijibu swali hili, ewe mwanafunzi, mtazamaji wetu, mpenzi wa Kiswahili, mwalimu na kadhalika. Kuna swali la dondoo hapa ambalo nataka kukupa. Swali lenyewe ni dondoo. Wahafidhina waliwahi kuikumbatia amani hii tuliyoachiwa? Ni sehemu ya swali. Nitaanza upya swali hilo. Nilianza kujiuliza swali lenyewe. Nilianza kujiuliza ikiwa kweli wahafidhina, nilianza kujiuliza ikiwa kweli wahafidhina waliwahi kuikumbatia amani hii tuliyoachiwa. Hilo ndilo dondoo. Narudia, nilianza kujiuliza ikiwa kweli wahafidhina waliwahi kuikumbatia amani hii tuliyoachiwa.
bila shaka una fursa ya kuweza kuchangia mtazamaji kupitia laini ya simu. Sasa sijui kama kivyovyote vile utakavyoweza, iwapo utaweza kuelezea alama hizi zote 20 kupitia simu basi heri. Isipowezekana jaribu kadri uwezavyo kuweza kulijibu, lakini kwa zaidi sio kwa faida yetu, kwa zaidi ni kwa faida yako wewe pale ulipo, mwanafunzi mpenzi wa lugha ya Kiswahili, kwa zaidi ni kwa faida yako. Kwa hivyo usiseme sasa swali hili la alama 10 nitalijibu vipi kupitia arafa ama WhatsApp na kadhalika, lakini unaweza ukachangia kivyovyote vile unavyoweza. Muktadha, kumbuka, dondoo yenyewe ni nilianza kujiuliza ikiwa kweli wahafidhina waliwahi kuikumbatia amani hii tuliyoachiwa. Mwisho wa nukuu ama mwisho wa dondoo. Nilianza kujiuliza ikiwa kweli wahafidhina waliwahi kuikumbatia amani hii tuliyoachiwa. Kumbuka tunarejelea riwaya ya Chozi la Heri. Na pana sehemu tatu za maswali. Sehemu ya A, ueleze muktadha ama uweze kuweka dondoo hilo katika muktadha wake, kisha wasifu wa msemaji alama 6. Kumbuka sehemu ya A hiyo ni alama 4, kisha wasifu wa msemaji ni alama 6. Alafu chapa na kwa hoja 10 eleza jinsi wahafidhina walivyokosa kuikumbatia amani walioachiwa. Pana alama 6, alama 10 kwa ndani. Sehemu ya tatu ina alama 10. Kwa hivyo kazi kwako, bila shaka wajibika, na una fursa kuweza kumuuliza mwalimu wako iwapo umepata swali hilo au la. Ni swala ambalo bila shaka litakupatia changamoto kubwa kweli kweli. Sura ya tatu mwalimu.
Katika sura ya tatu, labda nimkumbushe tu mwanafunzi tena kwamba siku hizi kanseli KNEC hutaini maswali yanayomhitaji mwanafunzi kuandika hoja nyingi kadri ya uwezo wake katika karatasi zote. Hata karatasi ya pili mwaka jana wanafunzi waliulizwa kuandika sifa 10 za sajili ya kidini, na katika karatasi ya tatu waweza kuulizwa kwa hoja 16, 15, 14. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi aweze kusoma kazi hii na kazi zote zile ili aweze kuelewa zaidi. Sura ya tatu, katika uwanja wa ndege, uwanja wa kimataifa wa ndege wa Rubia, ni mhusika Ridhaa anayezungumziwa katika sura hii ya tatu, na ni usimulizi wa mwandishi Bi Assumpta Matei. Anasimulia kuhusu Ridhaa akiwa katika uwanja wa ndege. Je, ni kwa nini Ridhaa yuko katika uwanja huu wa ndege? Anamsubiri mwanawe aliyesalia. Kumbuka familia yake yote iliteketea. Hana mke, hana mjukuu, hana watoto wengine isipokuwa huyu mmoja anayemsubiri katika uwanja wa ndege kwa jina Mwangeka. Kwa hivyo alikuwa amefika hapa ili kumsubiri. Lakini akiwa katika chumba hiki cha mapokezi, reception, akimsubiri mwanawe, kuna mambo mengi yanayopita ndani ya akili yake. Kuna masuala mengi anayoyakumbuka, mambo mengi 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 zaidi.
Kwanza kabisa anakumbuka kuhusu Selume. Ujue kwamba Ridhaa wakati huu washatoka katika ule msitu wa mamba. Tulisema katika kitabu hiki kuna misitu miwili, kuna msitu wa heri na msitu wa mamba. Mamba ni mnyama. Kwa hivyo ashatoka katika kambi ya wakimbizi, imepita miezi 6 ashatoka katika kambi ya wakimbizi, anamsubiri mwanawe katika uwanja wa ndege. Ujue kwamba mwanawe alikuwa ameenda kudumisha amani katika sehemu fulani kule mashariki. Katika sura ya kwanza tulizungumzia hilo, tusema kwamba Mwangeka alikuwa kwingine wakati wa matukio, wakati wa mkasa na kadhalika. Mwangeka ambaye ni kifungua mimba wa Ridhaa alikuwa katika nchi nyingine akijaribu kudumisha amani. Kwa hivyo tumesema Ridhaa anamkumbuka Selume. Watu wako katika wanapitia maswala mazito. Selume hana pa kwenda kabla ya siku hii, hana pa kwenda. Anamkumbuka alivyomwambia mwanawe kwa jina Sara, alikuwa baba mzazi mmewe Selume. Wajua walitalikiana. Mmewe alisalia na mwanawe Selume Sara, ambaye anaitwa Sara, na likawa jambo zito kwa Selume. Selume kwanza kabisa hana mme, mwanawe alisalia nyumbani, anapitia mambo mazito. Kwa hivyo akaenda kwa Ridhaa na kumuuliza, sasa nitafanya vipi? Hali ni hii, itakuwaje sasa, maisha yangu yatakuwa vipi? Lakini Ridhaa naye akampa moyo, akamtia moyo zaidi, akampa matumaini. Akamwambia kwanza kabisa hawezi kuwa mke wa nyumba, housewife, kwa sababu alikuwa na maarifa ya ukunga, maarifa ya uuguzi. Kwa hivyo hakuwa na sababu ya kuishi katika maisha ya taabu, ya kuishi katika maisha ya wasiwasi. Pili, kuhusu mwanao ambaye ni Sara, Ridhaa alimwambia kwamba huyu mwanao yuko na babake. Hata simba akiwa mkali kiasi gani hawezi kumrarua mwanawe. Ridhaa akamkumbusha. Na ujue kwamba kwa wakati huu Selume amekwisha kuajiriwa kama muuguzi kwenye hospitali fulani iliyojengwa karibu na kambi hiyo ya WWHN. Kuna kambi hapo katika ukurasa wa 35. Kwa hivyo tumesema kwamba Ridhaa anamkumbuka Selume. Selume ametajwa katika sura ya pili, vile vile tunamtaja katika sura hii. Tunamtaja na habari zaidi. Habari ya kwanza ni wasiwasi alionayo. Je, yuwafaa kwenda wapi baada ya watu kutoka katika kambi ya wakimbizi? Je, yeye aelekee wapi? Anajiuliza hatma ya maisha yake ni gani? Hana mwana, mwana alisalia na babake. Lakini Ridhaa anajaribu kumtia matumaini na kumwombea kila laheri ili aweze kuishi maisha mema. Vile vile Ridhaa anakumbuka familia yake katika sura hii katika sura ya 3 ukurasa wa 35. Kando na Selume, anatafakari kuhusu familia yake, anafikiri jinsi walivyokuwa wakiishi, ule udugu uliokuwa katika kambi ya wakimbizi na ushirikiano waliokuwa nao. Vile vile tunaambiwa kwamba Ridhaa hakuwa mtu wa mkono wa birika. Alikuwa mtu mkarimu sana. Aliwasaidia watu aliotagusana nao kwa karibu. Na tutaona baadaye anapomuoa mkewe mwingine, Teri alifariki dunia, si Teri. Tunamzungumzia Ridhaa kunradhi. Huyu Ridhaa ni msika ambaye alidhihirisha ukarimu wa kiasi kikubwa. Kando na yale ambayo tumeambiwa hapa awali, tuliambiwa kwamba aliwasomesha Wapwaze. Yeye ndiye aliyewalipia karo. Kando na wale Wapwaze, alijenga mabomba katika jamii yake na akahakikisha kwamba kuna maji ya kutosha. Sehemu ambayo ilikuwa kame haikuwa kame tena baadaye, kwa sababu Ridhaa alihakikisha kwamba kuna maji ya kutosha. Kwa hivyo katika ule msitu wa mamba, baada ya akiwa katika msitu wa mamba na hata baada ya kutoka, alipewa ushauri nasaha kama ilivyo katika ukurasa wa 36, na wale wanawe Kaisari vile vile ambao ni Mwanaheri na Lime walipewa ushauri nasaha na vijana wengine. Ujue kwamba Bi Assumpta Matei anawadhihirisha vijana kuwili.
Njia ya kwanza tunapata kwamba ni vijana waliowatendea unyama, waliowabaka Lime na Mwanaheri awali enzi zile za rabsha. Kwa sasa tunaambiwa katika ukurasa wa 36 kwamba Lime na Mwanaheri walipewa ushauri na saha na vijana. Kwa hivyo waweza kuulizwa swali hili mwanafunzi, na mwalimu waweza pia kutaini swali hili. Vijana wamesawiriwa katika riwaya Chozi la Heri kuwili. Thibitisha kwa kurejelea hoja 20. Hapa mwanafunzi anafaa kuangazia ni vipi ambavyo vijana walipigwa picha kudhihirisha kwamba ni watu wazuri. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, kudhihirisha maovu waliotenda vijana. Je, vijana walikuwa wakishiriki katika ubakaji, ulevi, kuwatusi watu, uporaji, wizi na mambo ya aina hiyo? Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi aweze kujua kwamba uwaweke vijana kwa mizani na ujue ni vipi ambavyo wamepewa picha nzuri na vipi ambavyo picha yao iliyochorwa haifai.
Swali kama hilo linamhitaji mwanafunzi kusawazisha ama anaweza akaegemea upande mmoja kwamba alama kama naam
Katika utaini swali la aina hiyo, ikiwa mwanafunzi ataambiwa vijana wamesawiriwa kwa njia mbili tofauti, thibitisha kwa kurejelea hoja 20. Kwanza kabisa kimsingi tunamtaka mwanafunzi aandike hoja 10 za kuunga za upande mmoja na hoja 10 za upande mwingine.
10 nyingine
Lakini wakati tunapokadiria mwongozo tutapata kwamba tutakubaliana mwanafunzi akiwa na hoja 8 za usawiri hasi wa vijana na hoja 2 za usawiri chanya wa vijana, mwanafunzi huyo au tuseme hoja 14, hoja 12 na hoja 8, mwanafunzi atapewa alama 20.
8 na 12, naam, na 8, atapewa alama.
Lakini kimsingi ni muhimu mwanafunzi kuweza
Ajaribu kati isiwe 1 na 19.
isiwe hoja moja na kisha hoja 19.
19 naam.
Kwa hivyo tumezungumzia Lime na Mwanaheri walipewa ushauri na uelekezaji, walitibiwa wakapona. Pia kuna Subira. Subira ni mkewe Ridhaa, si Ridhaa, Kaizari na dadake Ridhaa. Vile vile Subira alitibiwa na akapata ahueni. Kwa hivyo wote wako katika hali nzuri, wao ni buheri wa afya. Hata Kaizari mwenyewe alikuwa akiuguza majeraha ya moyo. Kwanza kuona mkeo akipigwa, pili kuwaona wanao wakibakwa ukiwatazama. Alikuwa na machungu moyoni. Lakini tulisema wakati ni tiba, wakati hutibu. Time heals. Kwa hivyo mambo yametendeka mengi na amehakikisha kwamba vile vile wameboreka. Pia Ridhaa anamkumbuka Tila katika sura hii, anamkumbuka Tila, maongezi waliokuwa nayo. Kwa dakika chache zijazo tutazungumzia maongezi waliokuwa nayo awali Tila na Ridhaa. Anamkumbuka mjukuu wake aliyekuwa akimuita bubu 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 na kadhalika badala ya babu, ukurasa wa 37. Vile vile Ridhaa anamkumbuka mkewe kwa mara nyingine. Ujue kwamba Ridhaa, kinyume na wengi wa wanaume wa siku hizi, sizungumzi kwa niaba ya mtu, alimpenda sana mke wake. Alikuwa na mapenzi ya dhati sana kwa mkewe. Mara kwa mara alitumia kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila siku, mwezi na mwaka kuwaza kuhusu maisha mema walioishi na mke wake, jinsi ambavyo waliishi kutaniana mara kwa mara. Kuna swali hapa ambalo nakadiria la dondoo ambalo litawahi kutainiwa hivi karibuni. Ujue kwamba mtazamaji, nimetunga kazi ya dira ya sarufi, si sarufi, dira ya fasihi ni kitabu cha maswali ya vitabu vyote vitatu, Tumbo Lisiloshiba, Tumbo Lisiloshiba, kuna Chozi la Heri na Kigogo, pamoja na Fasihi Simulizi. Baadhi ya maswali haya yanayopatikana katika kitabu cha Dira ya Fasihi hutainiwa katika mtihani wa kitaifa, na baadhi ya walimu miaka iliyopita huniuliza, ulijuaje kwamba huenda dondoo hili likawa dondoo? Ni kama kipawa cha kudunga kule kuweza kuandika madondoo. Ukurasa wa 37, sentensi za pili za mwisho, siku moja litakuwa dondoo katika mtihani wa kitaifa, na niliamini hilo. Uyabisi aliyohisi wakati alipokuwa akifikiria haya sebuleni pake siku ile hausemeki. Hilo litakuwa dondoo siku moja katika moja kati ya mitihani. Kwa hivyo ukurasa wa 38 na kuendelea, Ridhaa anakumbuka maongezi aliyokuwa nayo mwanawe wakati fulani, Tila. Anatila Alikuwa akizungumza na babake kuhusu mijadala mizito mizito inayohusu masuala ya kijamii, utawala, uchumi na kadhalika.
Licha ya udogo wake huyu.
Licha ya udogo wake, huyu ni mtoto mdogo, mtoto wa shule ya msingi, ameweza kujiingiza katika mijadala mikubwa.
Naam.
Lakini ni kweli kabisa, utapata baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi mawazo yao ni komavu zaidi kuliko hata baadhi ya wanafunzi wa shule za upili. Kwa hivyo Tila alifunzwa, alielekezwa na Mwalimu Meli. Hebu mtazamaji uweza kukadiria, hebu angalia ikiwa neno Meli kama ilivyotumika, kama ilivyo ni jina la mwalimu wa Tila, ikiwa ni majazi, na ni kama ni majazi, je, limetumika vipi kimuktadha? Anasema wakati huu tutampigia mtu ambaye ataweza kutusaidia kama jamii na kama nchi. Sasa jiulize, ni iweje mtoto mdogo huyu ni kama amechochewa shuleni? Na hiyo ni nafasi ya walimu katika jamii. Nilisema kwamba hili suala la nafasi ya mwalimu katika jamii ni wazi zaidi katika kitabu hiki, hutalipata katika miongozo. Lakini kama mwalimu na mwanafunzi tuketi tujue, je, ni ipi nafasi ya mwalimu katika jamii? Kwa hivyo tumeamua kujaribu mbinu mpya za kilimo. Haya matumizi ya visagalima yameanza kupitwa na wakati. Sasa ujue kwamba huyu ni mtoto ambaye anasema eti mbinu mpya za kilimo. Hata hajui mbinu mpya za kilimo nini. Yeye si mpiga kura, lakini amejiingiza katika huu mjadala mzima wa masuala ya upigaji kura. Tila analalamikia umaskini ambao ni kama kibwagizo cha maisha ya wafidhina. Umaskini umetawala kila mahali, vijana wamekosa kazi. Lakini utapata kwamba Ridhaa anazidi kutetea viongozi waliopo. Alikuwa mhafidhina mkubwa sana huyu Ridhaa, conservatist, mhafidhina mkubwa zaidi. Anataka hali iliyopo isalie jinsi ilivyo. Anazidi kutetea uongozi uliopo kwa kusema kwamba kuna elimu bila malipo. Serikali imeweza kugharamia elimu ya shule za upili na shule za kutwa, wanafunzi wamepewa kipakatalishi. Wajua kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Anaposema Ridhaa katika ukurasa wa 41 kwamba asema vipi huyu? Sema kumbuka pia ule mradi wa kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi kuanzia darasa la kwanza ana kipakatalishi chake. Mradi huo ulikuwepo, nilisikia fununu eti wanafunzi watapewa vipakatalishi darasa la kwanza.
Hawakupewa?
Wanafunzi naambiwa walipewa, ni fununu tu, siwezi kwenda mahakamani nikasema walipewa au hawakupewa, lakini kulikuwa na mradi huo.
Haya basi.
Alafu kuna tume nyingi ambazo zimeundwa za kuchunguza masala ya kashfa za kifisadi, wajua ni kama tashtiti ya aina fulani. Ukurasa wa 41. Vifo, watoto wengi wanafariki kutokana na vifo. Vifo hivi ni si vifo kutokana na ukosefu wa lishe bora katika jamii. Miaka 50 baada ya uhuru bado watu wanafariki kutokana na ukosefu wa chakula. Je, hali hii inafaa kuzidi kushughulikiwa, kuzidi kuwepo katika nchi ambayo imejinyakulia uhuru miaka 50 ya kujitawala? Bado kuna vifo vinavyotokana na ukosefu wa vyakula. Kwa hivyo Ridhaa naye anazidi kuwaelekezea hata lawama vijana. Anasema vijana wanafaa kujitegemea, wasiwe na mihemko na papara, na suala la umaskini kwa jumla lisiwe ambalo linahitaji kutatuliwa na serikali. Ridhaa anasisitiza kwamba vijana wenyewe wanafaa kutafuta mbinuishi za kuhakikisha kwamba wanaendeleza maisha yao. Tila naye anazidi kupinga kauli za babake. Anasema kwamba hata unaposema eti watu wahifadhi maji, wanunue mabomba na kadhalika, mvua haipo, mabomba yenyewe yatatoa maji yatatoka wapi? Kuna kiangazi, wajua kuna kiangazi, watu hawana njia au mbinu za kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha. Kwa hivyo likawa tatizo. Hii patashika, mvutano wa baba na mwanawe ulikuwa mrefu, lakini hauwezi kupuuzwa. Wakati mwingine mtoto aweza, hata kama mwalimu mkuu, mtoto aweza kuja wa kidato cha kwanza anakuambia kuhusu jambo na unamwambia sasa utoto nao, na kumbe mtoto huyo Ana maarifa fulani ambayo wewe huna, hujabarikiwa kuwa nayo. Kwa hivyo hili swala lipo, na swala la ukosefu wa chakula, swala la umaskini katika jamii, na wanazidi kuzungumzia katika mjadala wao. Ukumbuke kwamba Ridhaa anazungumza na mwanawe, anakumbuka mjadala waliokuwa nao. Si kwamba kwa sasa ashafariki, aliteketea, alikufa yule.
Mwanawe ambaye ashafariki, naam,
Kwa hivyo ni mambo tu ambayo ni mbinu rejeshi, anakumbuka tu mambo ambayo yanatendeka. Alafu kuna hili swala la kampuni za kibinafsi ambazo zinachimbua madini. Hata katika mataifa yetu ya Kiafrika utapata kwamba katika nchi fulani kuna kampuni kutoka sijui wapi ndiyo ambayo inachimba madini mahali, wanawaajiri baadhi ya vijana wachache, kisha watu wanaosimamia kazi hizo, ule uchimbaji wenyewe, wanatoka nchi.
anatoka nchi
Niliona video fulani hivi karibuni, mmoja kati ya mawaziri akimgombeza raia kutoka nchi fulani, akamwambia huyu sasa kazi yake ni gani? Eti anasimamia mradi wako. Hakuna Mkenya ambaye anafaa kusimamia miradi yako, lazima utoke na mtu kule nje aje asimamie miradi yako. Hili ni swala ambalo pia Ridhaa na Tila wanazungumzia, lakini Ridhaa naye anasisitiza kwamba hata hizi kampuni za kibinafsi zimeweza kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi. Na lakini tatizo la Ridhaa ni kwamba si Ridhaa, Tila, ni kwamba hata licha ya kwamba wanapewa kazi katika kampuni hizo za kibinafsi, ujue kwamba mishahara yao, anaziita mwandishi anasema, ambayo mshahara wake ni mkia wa mbuzi, mshahara mdogo sana, ni mshahara ambao hata huwezi kukidhi nusu ya mahitaji ya mwajiriwa. Kwa hivyo anasema, na naona awamu hii kama asemavyo mwalimu, wingu la mabadiliko limetanda.
wewe ni Tila huyo
Mwisho wa mazungumzo. Tila kabla ya mauko yake, kabla ya kuteketea, alikuwa na ndoto ya kuwa jaji katika mahakama kuu. Jaji katika mahakama kuu, na lengo lake kubwa lilikuwa kuhakikisha kwamba ile mirundiko ya kesi mahakamani liwe suala la lililopitwa na wakati.
mahakamani.
Pili, anataka kuhakikisha kwamba kuna haki na usawa. Masuala haya anapomkumbuka mwanawe yanamng'ata, mambo haya yanamng'ata na kumletea unyong'onyevu mkubwa, kumletea uchungu zaidi. Ridhaa anatafakari kuhusu mwanawe na ndoto yake, na haamini kile kilichotendeka. Alipita kila mahali. Nani huyu aliyepita kila mahali akisema hili ni wingu la kupita? Yule kiongozi wa kike, wa kiume kunradhi. Na ukumbuke kwamba baada ya mambo yote kutendeka, watu kupigana, kwenda katika kambi ya wakimbizi, waliporejea nyumbani wakajaribu kujenga maisha yao. Ujue kwamba kiongozi wa kiume alikubali kushindwa. Sasa hilo ndilo tatizo la siasa. Tutofautiane, tuwanie ugavana wa kaunti hii ya Bungoma kwa mfano, mimi na Dalmas, ingawaje sisi si wakazi wa kaunti hii kwa mfano, tunawania, ninashindwa, wewe unashinda. Umepigiwa kura, wewe ni mtu maarufu kwa kuwa umeishi Bungoma mno, mimi sijaishi Bungoma sana, kwa hivyo wewe umepigiwa kura. Lakini kulingana na ushawishi nilionao, sina kura, nina ushawishi. Nawalipa vijana, wanavamiana na vijana wako, wengine roho zinawatoka. Vijana wanachoma nyumba za wengine, wanapoteza mali, watu wanapora mali za wenzao na kadhalika. Kisha baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, tunapatanishwa. Tunapopatanishwa, na hii ndiyo tanzia tulionayo ya kisiasa hata nchini Kenya na mataifa mengine. Kipindi kirefu cha machafuko, watu wamepoteza maisha, watu wamekufa, watu wamepoteza mali, watoto wamekosa kwenda shuleni, baadhi ya kisha tunapatanishwa wawili, tunapewa kitu kidogo kidogo, kisha tunaanza kutembea tukihubiri amani Bungoma.
Wawili.
Amani ipi ambayo hatukutaka iwepo wakati fulani hadi tutakapo patanishwa? Kwa hivyo ni jambo ambalo linatutatiza kama jamii, ni jambo linalotatiza nchi nyingi kama jamii. Kwa hivyo
Naona tumetua ukurasa 45.
Lakini tuwaweza kukamilisha kwa dakika chache tu, tuwaweza kukamilisha.
Kisha sura hiyo na
Kwa hivyo tumesema kwamba akiwa katika uwanja wa ndege, hayo ndio baadhi ya mambo ambayo Ridhaa alikuwa akitafakari kuyahusu. Alafu baada ya kipindi fulani, ndege kwa jina ya Panama 79 iliyotarajiwa kufika saa 3:30 ikatua, na tangazo lilipotolewa kwamba ndege imetua, imekwisha kutua, ndipo Ridhaa akarejea katika hali yake sasa ya kawaida, hali ya uhalisi.
ya uhalisia.
Akajua kwamba oh lo, kumbe niko katika uwanja wa ndege. Akamuona mwanawe katika ukurasa wa 46, akamuona mwanawe na ujue kwamba hawa wawili hawakuamini kwamba wameonana wakiwa katika uwanja wa ndege, hawakuamini. Ujue kwamba Ridhaa ni mtu ambaye amepoteza mali, na huyu Mwangeka anayewasili, licha ya kwamba hakuwepo na hakushuhudia mambo yaliyokuwepo, Mwangeka alifuatilia matukio hayo moja kwa moja, jinsi ambavyo mali zilivyoharibiwa, jinsi ambavyo roho zilizo watoka watu, machafuko yote Mwangeka aliweza kuyashuhudia. Kisha tunasema kwamba Ridhaa akiwa na mwanawe katika uwanja wa ndege wameonana baada ya kipindi kirefu, kwa hivyo wanakuja pamoja na kisha kuanza kuzungumza. Na tuna hili swala hapa, hakumwambia, ukurasa wa 47 ni hai anamwambia katika mawazo, walishikana kukutu, kila mmoja akimwambia mwenzake kimoyomoyo, hakusema. Unapopewa dondoo ni hai sijafa, ikawa ni kama Yesu anayemhakikishia Tomaso asiamini. Unapopewa swali la aina hiyo na uulizwe, eleza muktadha wa dondoo hili, usiseme kwamba ni Ridhaa na Mwangeka wanaoambiana katika uwanja wa ndege. Wanaambiana kimoyomoyo.
Kimoyo moyo.
Neno kimoyomoyo lazima liwepo ili uweze kupewa alama unazohitaji. Kwa hivyo wakakupatiana, wakakaribishana, baba akamkaribisha mwanawe, akamwambia karibu nyumbani, karibu kwenu, sikujua tutawahi kutana na maswala ya aina hiyo. Mwangeka ameshuhudia kwamba baba amebadilika kwa kiasi kirefu. Huyu si baba ambaye tulikuwa tukicheza naye michezo kila jioni, michezo ya kule kujificha, akiingia mvunguni mwa meza na kadhalika. Ujue malezi hapa wanawe. Huyu baba ambaye anaitwa Ridhaa ni mzazi mwema ambaye aliwapa malezi tosha. Mabadiliko mengine ambayo yameshuhudiwa kando na ile michezo, anakumbuka walikuwa wakicheza akimpa stethoscope. Ridhaa alikuwa akimpa stethoscope mwanawe, wakijaribu kuigiza udaktari, kupima hali ya joto. Kwa hivyo kwa Mwangeka, huyu si baba niliyemjua miaka mingi iliyopita. Hata ameanza kushaibiana na mzee Mwimo Msubili. Umri pia umekwenda na maswala ya aina hiyo. Mwangeka alikuwa amesafiri kwa mwendo mrefu kule angani, kwa hivyo alihitaji muda wa kupumzika, na walikuwa na mambo mengi ambayo walifaa kuzungumza baadaye wanapofika nyumbani kwao.
Asante. La ziada ya sheria si hatuna. Bila shaka tumehitimisha sura ya pili, kisha tukaangazia sura ya tatu. Kipindi kijacho majaliwa tutaingilia sura ya nne. Bila shaka mtiririko wa riwaya Chozi la Heri, nikiwa naye Mwalimu Johnson Onyango kutoka shule ya Mumias Academy. Usisahau tulikuwa tumekuuliza swali, kazi ya ziada. Tulikuwa tumekupatia dondoo. Nilianza kujiuliza ikiwa kweli wahafidhina waliwahi kuikumbatia amani hii tuliyoachiwa. Mwisho wa dondoo. Dondoo lenyewe hilo. Nilianza kujiuliza ikiwa kweli wahafidhina waliwahi kuikumbatia amani hii tuliyoachiwa. Mwisho wa nukuu ama mwisho wa dondoo. Kisha pana maswali matatu. Swali la kwanza a, eleza muktadha wa dondoo hilo, alama 4. Alafu pana sehemu ya ba, eleza wasifu wa msemaji, alama 6. Kisha pana sehemu ya tatu kwa hoja 10, eleza jinsi wahafidhina walivyokosa kuikumbatia amani walioachiwa. Maswali matatu. La kwanza muktadha, la pili wasifu wa msemaji, alama 6. La kwanza ni alama 4, kwa hivyo la pili alama 6. Kisha la tatu kwa hoja 10, eleza jinsi wahafidhina walivyokosa kuikumbatia amani walioachiwa. Bila shaka tutakaporejea kipindi kijacho, labda huenda tukaanzia pale kabla ya kuangazia mtiririko katika sura ya 4. Sijui kama una la ziada mwalimu.
La ziada Soma riwaya ya Chozi la Heri tena na tena. Kila la heri kwa wanafunzi wanaojiandaa, wanaosoma kwa bidii, kwa walimu wanaofunza, na kutakieni kila la heri katika shughuli zako zote, masuala ya kujiboresha kiuchumi, wanafunzi na kutakieni siha njema, na wale wenzetu marafiki, wale wanaotuenzi, wale wasiotuenzi na kadhalika. Ikiwa waweza kuyaandika majibu ya swali hili kisha ukanitumia, waweza kuwasiliana nami moja kwa moja katika kitandawazi Facebook. Ingia katika kitandawazi, andika Mwalimu Onyango. Ikiwa utaweza kulijibu swali hili ipasavyo vizuri, na nikapitia majibu yako nikajua ni ya kufurahisha na ni yanalenga maswali yenyewe, nitakutuza nakala ya Dira ya Fasihi. Nitamtuza mtazamaji wetu. Ingia katika Facebook, andika Mwalimu Onyango, nitafute pale, tuwasiliane, nipe majibu, piga taipu, kisha tujue jinsi tutakavyoelekezana zaidi.
Aha. Asante mtazamaji, naitwa Dalmus Sakali. Asante Palinyang Gabriel ambaye ndiye mwasilishaji mwenza. Shukrani kwa Mukaidi wa uelekezi wa aina yake kabisa. Tukutane baadaye mwendo wa saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni na kisha kipindi cha Ngware. Hii ni West TV, kipindi ukienzicho dawati la lugha kinachukua mapumziko. Tukutane Juma kesho, bila shaka Jumamosi ijayo papa hapa, ila ukuzaji wa lugha ya Kiswahili unaendelea, kwa hivyo usichukue mapumziko. Shukran na kutakia wakati mwema. Kwaheri.